Haleluya, mtu wa Mungu. Nimekujia na title isemayo yapo mambo ambayo ninayoyafahamu kwamba ningeyahubiri ningependwa na watu wengi. Yapo mambo ambayo ninayajua vizuri tena kwamba ningeyaongea ningependwa na watu wengi. Vipo vituko ambavyo ninaelewa kwamba ningeanza kuvifanya ningependwa na watu wengi. Lakini najua kabla yangu kuna watu walifanya injili nyuma, na kabla ya hao kuna wengine, na kabla ya hao wengine kuna wengine. Hakuna injili nyingine ya tofauti ambayo tutakayoweza kuihubiri isipokuwa ile ambayo walianza kuhubiri manabii zamani, wakaja wakahubiri mitume, wakaja wakahubiri baba zetu baada ya mitume. Hakuna injili nyingine yeyote ya tofauti tutakayohubiri tofauti na hiyo. Sasa ninaona wapi ambapo ninapoelekea na ninaona wapi ambapo walimwengu, wanadamu, watu ambao mnanitizama kwenye mitandao, ninaelewa sana mnavyonionea huruma na ninaelewa namna ambavyo mnavyonichukulia. Lakini mimi sitahubiri injili ambayo iko kwenye fashion. Nitahubiri injili ambayo baba zetu walihubiri kwenye Biblia, nikioanisha na maisha yangu kutokana na neema kubwa ambayo Mungu aliweza kunitendea kwenye maisha yangu. Nina maswali matatu ambayo nitaomba tujiulize. Na maswali matatu ambayo naomba tujiulize. Tangu mwanzo mwanadamu alipoasi, uovu wa kwanza wa mwanadamu ulionekana kwenye Mwanzo sura yake ni ya 3 mstari wa kwanza pale pale ndo mwanadamu alianza kukosea. Alipokosea Mungu alimpiga, akamwacha aendelee kuishi. Ukija Mwanzo 6 utakuja kukuta mwanadamu anaasi tena. Na hapa ndipo ambapo nianze kwanza kwa kusomea Biblia. Nisome Mwanzo sura yake ni ya 6 na mstari wa 11, 12. Anasema, dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila chenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Hapa mtu wa kwanza ambaye Mungu alianza kumpa misheni baada ya mwanadamu kukosea alikuwa Nuhu. Nuhu ndo ambaye alianza kujenga safina ambaye ndani yake aliokoa watu baada ya Mungu kudhamiria kuangamiza dunia. Huyu Nuhu ndo alikuwa wa kwanza huyu. Adamu alipofeli mission, Kaini akamuua Abeli. Baada ya hapo umesikia kuna ukimya tu mpaka alipokuja kuzaliwa Nuhu. Mungu akaanza tena kutembea na watu. Sasa nataka kuongea ya kwamba maisha yetu, injili ilipotokea haijaanza hapa tu, sababu injili ni njia ya mtu, ni njia ya Mungu kumtafuta mwanadamu. Sasa maswali ambayo naomba ujiulize, kwa nini zamani Mungu alitembea na baba zetu mpaka akaamua kwa agano jipya akamtuma Yesu? Hawa watu walikuwa na kazi gani duniani? Kuanzia manabii akina Yeremia, akina Isaya, akina Hezekia, akina Hagai, akina Yona, akina Zakaria, akina Mika, na manabii wengine wengi ambao wote naweza nikawataja wote. Wote walikuwa na kazi gani hawa watu?
Tizamia pia hata kina Ibrahim walikuwa na kazi gani duniani? Kwa nini Mungu aliamua kuwatuma watu duniani? Tangu uasi wa mwanadamu, kuanzia kitabu cha Mwanzo, mwanadamu alipoasi, hapa kote hakukuwepo nabii mpaka amekuja kutokea Musa. Zamani Mungu alikuwa anatokea tu kwa watu anawapea maelekezo, ila mtu nabii alikuja kutokea Musa. Na hawa watu walikuwa na agizo gani haswa? Wanadamu wote hawa walitumwa kwa ajili ya kuhubiri ama kwa ajili ya kuja kuvunja kazi ya shetani. Imesemwa vizuri sana kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, sura yake ni ya kwanza mstari wa ngapi? Sura yake ni ya 3 mstari wa 8. Anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa huyo hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa sababu hiyo mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi zake. Tunazivunjaje kazi za Ibilisi? Ni kukataa dhambi, iza kukemea dhambi. Huko ndo kuvunja kazi ya Ibilisi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Injili, hao wote watu walikuja kwa sababu ya kuongea uovu. Hawakuja kuongea kingine chochote tofauti, kwa sababu na ndicho kilichomfanya mpaka Yesu aje hapa duniani. Swali ya pili ni kwa nini Yesu alituchagua? Kwa nini Yesu alituchagua? Ama kwa nini Yesu aliwachagua mitume? Kitabu cha Marko kimenibebea majibu yote haya. Ni Marko sura yake ya 16 mstari wa 15. Marko 16:15 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Hii ndiyo kazi na hili ndilo agizo ambalo tumeacha tunaagizwa. Ukiokoka hubiri Injili, iza kwa matendo, iza kwa maneno. Kama umeokoka umekaa kanisani unasubiri kwenda mbinguni, bado unakosea sana. Bado, yani Yesu hakutuokoa ili tupake makanisani, kwa sababu nje kuna wengi ambao wanaokolewa. Kanisani kabisa ni mahali ambapo tulitakiwa kwenda kuchukua nguvu ya kutusaidia kufanya injili mitaani kabisa. Yani kanisani ni mahali ambapo tungeenda tu kujichaji. Ndio wasikia mitume Paulo mara kadhaa kwenye waraka zake anasema ninawaia Jerusalem kwenye Pentekoste, natakiwa inikute Jerusalem, lakini michakato yake mingi yupo tu kwenye injili kwa kile ambacho alichoitwa kwacho. Kwa hiyo kazi kubwa ya kanisa ni ili uende upokee elimu itakayokusaidia mitaani, lakini pia uende uombe maombi yatakayokupush kufanya kazi ya injili mitaani, wala sio upaki usubiri kanisani kwamba unasubiri kwenda mbinguni. Mpaka mitume wenyewe walijifungia ndani ili walazimu kutoka. Walipotoka wote walikufa ovyo ovyo, wakapigwa, wakateswa. Hawa ndio ambao walihubiri injili. Ndio agizo la Yesu. Yesu alituchagua kwa sababu tuhubiri injili. Na injili ni nini? Ndio swali ya tatu. Injili kwa mujibu wa kitabu cha nini hapa? Cha Warumi 16 1 16 17 anasema injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Lakini pia akasema kwenye Zaburi ya 107 mstari wa 20 kwamba ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo injili ni maneno ya neema yanayokujia wewe ili uweze kubadilika na kuziacha njia mbaya. Hakuna injili zingine hizi tunazoziona leo, hizi zingine za kuacha watu waishi wanavyotaka. Kwanza mwinjilisti asilimia kubwa waga akai kanisani. Akai kanisani. Mwinjilisti akae kanisani. Yaani mwinjilisti wa kanisa akae kanisani. Mwinjilisti kazi yake ni mitaani huko. Mitaani kama unavyotuona mara kadhaa tunatoka nje tunakuja kwenye mitandao. Hii ndo kazi ya mwinjilisti. Mwinjilisti akae kanisani. Hapana. Kanisani huko tunaachia walimu ndo wana kazi ya kufundisha sasa, na wachungaji kazi ya kuchunga. Mwinjilisti ni mroaji, wewe unakwenda kuvua, unawaleta sasa kanisani. Sasa Kuna watu ambao walitangulia kabla yetu na walihubiri Injili. Injili gani inatakiwa ihubiriwe? Je, prosperity? Unafanikiwa, unapata hiki, unapata kile. Injili pekee iliyotakiwa kuhubiriwa ni ile ambayo akina Yesu alihubiri. Alipoanza kuhubiri katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 4 mstari wa 16, akasema kwamba neema inakuja, inabidi kila watu watubu, tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alikuja kuhubiri toba. Kwanza alianza Yohana akaja kuhubiri toba, Yesu akaja kuhubiri toba, mitume walihubiri toba. Wewe ya kwako ya mafanikio umetoa wapi? Sasa mimi ninachojua, kabla ya mimi ulimwengu sijaanza kuhubiri Injili, kuna Paulo alihubiri Injili, kuna Yesu alihubiri Injili na mitume wengine wengi. Kuna watu ambao walipambana kwa nyuma kupambania wokovu, wakafa vibaya, hawakuhubiri haya mavituko haya. Nimalize kwa kusoma hiki kitabu Waebrania. Waebrania ni sura yake ya 11 mstari wa 32 mpaka 38. Anasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingelitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wengi. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijeruhiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijeruhiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka katika ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Sikiliza hawa. Huyu anayeandika hapa ni Paulo. Anawaandikia Waebrania. Huyu Paulo ameandika kwa habari ya watu ambao ukisikia kina Yefta, ukisikia kina Samueli, jua hilo ni agano la kale hilo. Anakumbusha watu kwa habari ya watu ambao walipita agano la kale. Anasema ni watu ambao walifunga vinywa vya ufalme, walizima moto, walipigwa mafimbo, mapigo yaliwakuta ya kila aina, walikubali kufa. Akaja kidogo akasogea karibu na yeye, akaongea kwa habari ya Yohana. Tena kuna watu walifungwa, walizunguka wakijifunga ngozi za ngamia, wamejifunga ngozi za mbuzi, wanatembea mitaani wanahubiri Injili. Wakapigwa, wakakatwa mapanga, wakavunjwa. Hawakukubali ukombozi kwa sababu walitarajia ufufuo. Walijua Injili ni kufa. Ndio maana nimeongea kwenye clip fulani nikasema Injili ni kufa. Sasa mimi ninajua dunia ni lazima inichukie kwa sababu nitakachokihubiri ni kilichohubiriwa hapa kwenye Biblia. Hii Biblia haijawahi badilika. Biblia ni moja, ila hii tunaichukulia kawaida kwa sababu tunaogopa yaliyomo humu. Kwa sababu ukija kuangalia kwenye Biblia, Yohana tu mzee ndo ambaye alikufa kwa uzee, naye pia ni baada ya kuponywa kwenye mafuta, ameponywa kwenye kisima cha Patmos, amekuja akafa mzee sana, akiwa ni mchungaji wa kanisa.
Wengine wote hawa, angalia mitume wote wengine walipigwa, waliuawa, walipigwa, waliuawa, waliburutwa na punda. Walihubiri nini hawa watu hawa? Kwa sababu mimi najua wangehubiri mafanikio wasingelipigwa hawa jamaa. Ndio maana mimi nasemaga hivi, kizazi hiki hatuhubiri injili. Kuna utofauti ya historia, yaani kupiga watu historia na kuhubiri injili. Kuna watu ambao wanahubiri theory, wanahubiri tu ni hadithi ya chui na paka. Yaani ni watoto wangu, hey, mimi baba yenu, hey, niliona injili, hey, walihubirigi, hey, waka haya tu, Yohana akafanya hivi, wewe unafanya nini? Hebu tuache story kwenye injili. Injili sio story. Injili imeandikwa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Yaani ule uwezo ambao ukizungumzwa mtu mwovu anajisikia kukupiga mawe ama anajisikia kutubu makosa yake. Sasa injili sio story hizo. Sio story za watoto wangu, hey, mimi baba yenu, nina nguvu tena yo ya kuhubiri. Injili walipohubiri injili baba zetu, kuna watu walitubu, kuna watu waliokota mawe. Matokeo ni mawili tu panapohubiriwa injili. Sasa mimi ninachojua, Paulo walihubiri injili kwa wakati wao, wakakemea maovu yaliyokuwa yanaendelea wakati wao. Ndio maana sikia kuna sanamu walizikemea. Akina Samueli, tukirudi kwao pia kuna wafalme waliwatoa jasho hivi. Unamsikia Sauli alitembea uchi. Sauli alitembea uchi, anakwenda kujifanya wa maana mbele ya Samueli na Daudi. Jamaa akaomba, jamaa akaja uchi akalala hapo, akawashikisha adabu, akaanza kuwawinda mwanzo mwisho. Sio hao tu, manabii wengi. Sikia Yeremia, mpaka Yeremia analia kwenye ile Yeremia ya 28 nadhani, akasema mkiniua mimi Yeremia, laana ni kwenu na kwa watoto wenu. Analilia nini? Alichokihubiri kipo kinyume na wanadamu. Shida ya mwanadamu ni kwamba hataki kuhubiriwa kilicho kinyume na ufahamu wake. Mimi ninachojua injili ni kuwakataza watu. Unawakataza watu na kuonesha watu kwamba ndugu, ili unalofanya lina madhara pale, lina madhara pale. Wala injili sio historia, yani ya kusema walifanya hivi, wakafanya vile, ongea nini watu wanachofanya sasa hivi. Wengi wanachokimbia wanajua nikiongea injili ya mambo yanayoendelea sasa ina hatari ya watu hawa kunichukia. Ndio maana wengi mnakimbilia historia. Musa alifanya hivi. Okay, Musa alifanya hivyo, wewe unafanya nini? Samsoni akafanya hivi. Oh, sijui Ibrahimu akafanya hivi, wewe unafanya nini? Yesu asifiwe. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo kazi kubwa ya neno la Mungu ni kukufanya wewe uishi salama, utoke katika anasa. Hiyo ndio kazi ya neno la Mungu, wala sio misisimko nyingine ambayo inaendelea leo. Mungu akusaidie. Ila mimi ninajua nitaongea injili ya mwilini ambayo asilimia kubwa wanadamu hamtokuja mupende na sihukumiwi na chochote kwa ninyi kutokupenda, lakini ninachojua ni mwisho wa yote ufikirie toba ya kweli, kwa sababu hubiriwa vyote unavyohubiriwa, farijiwa unavyofarijiwa, usipotubu na kugeuka na kuacha njia zako mbaya, jehanamu inakusubiri. Mungu atusaidie, atupe moyo wa kuelewa. Tunachokuhubiriwa leo ni misisimko tu. Ndio kile ambacho Paulo amesema kwenye Galatia 4 ya kwamba hawa wana shauku na nyie, lakini sio shauku ya namna nzuri, yani wanapenda tu ili nyie nao muwashabikie, lakini mtu aliye na nia nzuri na wewe anakuambia uache uasi, kwa sababu anajua mwisho wa dhambi kabisa ni mauti. Mwisho wa dhambi kabisa ni mauti. Na ndio maana watumishi wote tulio hapa duniani, kwamba imesema kwenye Efeso 4 ya kwamba amewatuma watu wake ili waje wamtafute mtu mtimilifu. Efeso 4:11 mpaka 14 anasema kwa lengo la kumtafuta mtu mtakatifu. Kwa hiyo kazi kubwa ya injili ni kutafuta kilichopotea kirudi, wala sio misisimko. Kwa hiyo mhubiri yeyote ambao unahubiri, hubiri vyovyote unavyojisikia, kwa sababu leo ni ulimwengu wa mitandao, unahubiri vyovyote unavyojisikia, lakini ujue ukweli ni kwamba injili ingelenga watu watubu. Imeandikwa kwenye Ezekieli 33 ya kwamba Mungu hakufurahi kufa kwake mtu mbaya. 33:11. Kristo asimame nawe atusaidie kwamba tuweze kuwafikisha watu wa Mungu ili waweze kutubu, wala sio misisimko mingine hii. Amen.